الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله، كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه، التقوى هاهنا، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن أبي هريرة، na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, qal, amesema Abi Huraira. Tulisema anaitwa nani jina lake?
Abdurrahman
Abdurrahmani ibn Sakhri ad-Dawsi. Qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, almuslim akhul muslimi, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa hiyo kuna ukhuwatu nasabi na kuna ukhuwatu dini, na wanasema ukhuwatu dini aqwa min ukhuwati nasab, udugu wa kidini ni mkubwa zaidi kuliko udugu wa kuzaliwa. Tuna udugu wa kuzaliwa na tuna udugu wa dini. Kwa hiyo almuslim, Muislamu, akhul muslimi, ndugu yake ni Muislamu mwenzake. Ikiwa ni hivyo, la yakhunuhu, hamfanyii khiana. Na hiyo wanasema ni khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana, bimaana usimfanyie khiana, ni katazo hilo. La yakhunuhu ay usimfanyie khiana, ni nahi. Wala yukdhibuhu, na wala usimuongope. Wala yakhdhuluhu, na wala usimtelekeze. Mmetoka hapa bwana, twende Afrika ya Kusini kutafuta maisha kule, mimi kuna jamaa zangu, kuna ndugu zangu kule. Mkatoka hapa mpaka Afrika ya Kusini. Kufika kule, unachokifanya wewe unamtoroka, alafu unamwacha yeye hajui wapi pa kwenda. Hiyo ndiyo al-khudhlan. Khudhlan ni kumtelekeza mtu, unamwacha katika mazingira ambayo hajui nini cha kufanya. Kullu almuslim, kila muislamu, ala almuslimi, juu ya muislamu mwingine, haramun, ni haramu. Nini? Irduhu, kuvunja heshima yake. Ni haramu muislamu kuivunja heshima ya muislamu mwenzake. Bwana, usimuone vile mwizi sana yule. Kwa hiyo watu wanamjua yule bwana ni mwizi, ushavunja heshima yake, watu hawamwamini tena. Bwana yule bwana mwangalie sana yule, wake zenu, ushamvunjia heshima yake, tapeli sana yule. Kwa hiyo anasema kullu almuslimi ala almuslim, kila muislamu juu ya muislamu mwingine, haramun, ni haramu, irduhu, kuvunja heshima yake. Sawa. Wa maluhu, na kuidhulumu mali yake ni haramu. Wa damuhu, na kuimwaga damu yake ni haramu. Wewe Muislamu usiwe sababu ya kumwaga damu ya Muislamu mwenzako. Jamaa anakimbizwa kaambiwa mwizi, na wewe unachukua petroli unamwagia mafuta, umemuua, umemwaga damu yake, utaenda kujibu mbele ya Allah. Kwa sababu kwanza mwizi hauawi, kwa hiyo wewe unaandikiwa umeua. Kapigwa mawe mpaka kafa, na wewe ulirusha mawe, unazingatiwa na wewe umeua. Attaqwa hahuna, Mtume anasema ucha Mungu upo hapa moyoni, si mavazi, si matendo. Attaqwa hahuna, ucha Mungu upo moyoni. Katika riwaya nyingine Mtume aliashiria kwenye kifua mara tatu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Kwa hiyo ucha Mungu hauonekani kama vile nyanya sokoni, kwa sababu ni jambo la moyoni. Anaweza akaja mtu hapa akajifanya yeye ni mcha Mungu, sunna msikiti mzima anamaliza, kumbe hana chochote. Bihasbi mri'in, ni yatosha kwa mtu, minasharri, kuwa katika shari, an yahqira akhahu almuslim, kwa kumdharau tu ndugu yake Muislamu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Waqala, na akasema hasanun au hadithun hasan, ni hadithi yenye daraja ya hasan. Tuna sahih bidhat, kuna sahih bilghair, kuna hasan lidhat, hasan lighair. Hizo ni daraja za ahadith. Wa anhu, na imepokelewa tena kutoka kwa huyo huyo Abi Huraira radhiyallahu anhu, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, msifanyiane roho mbaya. Mwenzako kapeleka maombi ya ajira, wewe unaenda pasa, msimpe ajira, mwizi atawaibieni huyo. Hiyo roho mbaya hiyo. La tahasadu, msifanyiane husda. Husda ni unatamani neema ya mwenzako imuondoke, sio ikufikie wewe, aiondoke tu. Bwana anajidai na gari yake yule, bora tu angepata ajali. Hiyo ni husda, ni kutamani neema ya Muislamu au ya mwenzako imuondoke. Anajidai sana mwanawe kwa sababu kamsomesha chuo kikuu, anamsaidia, bora afe. Hiyo ni husda. Sasa Mtume anasema la tahasadu, msifanyiane husda, na wewe pambana utafute. Wala tanajashu, na wala msizidishiane bei. Annajshu, kwamba pale pananadiwa nguo shilingi 5,000, wewe unasema 7,000, lakini wewe unaongeza bei, sio kama unaitaka ile nguo, ili mwenzako aje kununua kwa bei ya juu. Msifanyiane hivyo. Wala tabaghadu, na wala msibughudhiane. Wala tadabaru, na wala msipangiane mipango ya kuangamizana. Tadabaru ni ile mtu unapeleka taarifa polisi, bwana, nyumba ile pale ile kuna jamaa pale kila siku anaingiza mapikipiki usiku, wewe huna uhakika kama yeye ni mwizi, unapeleka mipango ili aje kukamatwa. Hiyo ndiyo tadabaru, usifanyiane hivyo. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'dhin, na wala asiuze mmoja wenu kwenye biashara ya mwingine. Tulisema hii ni ule utaratibu. Mtu amekuja hapa anauza chupa ya chai, anapatana na mwenzako, bwana, hii chupa shilingi ngapi? Bwana, mimi nipe shilingi 5,000. Ah bwana, mimi nitakupa 3,000 bwana. Huyu ana 3,000 anataka kutoa kununua ile chupa. Unakuja wewe sema, sikiliza bwana, mimi nitakupa 5,000 hiyo. Maana yake wewe umenunua kwenye biashara ya Muislamu mwenzako. Huyu alikuwa anapatana uwezo wake 3,000. Huyu anayeuza chupa akishasikia bwana umesema 5,000, kule tena anahama anakuja kwako. Au sura nyingine, amekuja mtu na kitabu chake Mabadiul Fiqhiyya, nyumbani siku hiyo hali mbaya, watoto cha kukila hawana, anauza kile kitabu 2,000. Katokea mtu yupo tayari kutoa 2,000, wewe unakuja na kitabu hicho hicho Mabadiul Fiqhiyya, unasikiliza bwana, kakwambia shilingi ngapi? Atakuuzia 2,000, mimi ninacho kama hicho nakuuzia 1,000. Huyu mnunuzi anahama kwa huyu 2,000, anakuja kwako wewe mwenye 1,000. Kwa hiyo hapa itakuwa umeuza biashara katika mauzo ya mwenzako.
Utasababisha siku hiyo watoto nyumbani wasile, kwa sababu tayari ile 2000 alikuwa anaitarajia akalishe watoto wake, ndio tayari wewe huku umeuza kwa shilingi 1000 hicho kitabu. Kwa hiyo hakubali tena wewe kununua cha 2000 wakati huku kuna bei ya rahisi. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni enyi waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Almuslim akhul muslim, muislamu ndugu yake muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, kwa maana asimdhulumu. Wala yakhdhuluhu, na asimtelekeze. Wala yahqiruhu, asimdharau. Attaqwa hahuna, uchamungu upo moyoni. Wayushiru ila sadrihi, Mtume wakati anasema hivyo alikuwa anaashiria kwenye kifua chake, kwa maana ndani ya moyo. Thalatha marratin, mara tatu. Bihasbi mri'in, yatosha kwa mtu, minashari, kuwa katika shari, an yahqira akhahu, kumdharau ndugu yake, almuslim, aliye muislamu. Kullu almuslimi ala almuslim, kila muislamu kwa muislamu mwingine, haramun damuhu, ni haramu kuimwaga damu yake, wa maluhu, na kumdhulumu mali yake, wa irluhu, na kuvunja hishma yake aliyokuwa nayo. Mtu hatakiwi kuvunjiwa heshima yake. Watu wanamwamini, wanamheshimu. Wewe ukienda ukatangaza sifa mbaya kwa mtu huyu, kwa hao watu wanaomheshimu, itakuwa umemvunjia heshima yake. Baba yenu mlevi bwana, baba yenu mwizi bwana. Kwa hiyo watoto kuanzia hapo watakuwa wanamvunjia heshima baba yao, kwa sababu wewe ndio umesababisha. Umeenda kutangaza kwa watoto wake kwamba baba yenu tapeli. Yawezekana si kweli, lakini sasa kuanzia hapo jamii inamwamini bwana, yule mzee msimuone vile bwana, mwizi sana yule. Kwa hiyo huyu heshima yake tokea siku hiyo imevunjwa, sababu ni wewe uliyemtangaza hivyo. Kwa hiyo Uislamu umekataza. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imam Muslim. Anasema annajashu, anafasiri maneno pale, annajshu an yazida fi thamani sil'atin, ni kuongeza thamani katika bidhaa, yunada alaiha fi suqi, inayonadiwa sokoni, wanahawihi, na mfano wake. Kama nilivyosema, kuna ule utaratibu, mtu anafungua balo la mtumba pale, ananunua, ananyanyua suruali au shati 3000, wewe unaonyesha kidole 5000, lakini nia yako sio kununua, ili atakayekuja kununua ainunue nguo hiyo kwa bei ya juu. Au vyombo, bakuli 500, wanasema 700, mwingine 800, lakini huyu anayeongeza bei hana mpango wa kununua, lengo lake ni kuja mtu mwingine anunue kwa bei ya juu. Hii ni haramu. Wala raghbata lahu, na ikawa huyo mtu anayeongeza bei hahitaji, hakipendi hicho chombo, fi shiraiha, katika kukinunua, bali anaongeza bei atokee mtu mwingine anunue kwa bei ya juu. Bali yaksidu an yaghurra ghairahu, bali anachokusudia katika kupandisha bei ili kumhadaa mtu mwingine. Wa hadha haramun, na tendo hili ni haramu. Watadaburu, na tadaburu maana yake an yu'rida anil insani, ni kumdharau mwanadamu, wayahjurahu, na kumhama, wayajalahu, na akamfanya kashai alladhi waraa dhahri, kama vile kitu ambacho kipo nyuma ya mgongo wake, hana habari nacho. Hiyo ndio inachoitwa atada, aliposema wala tadabaru. Rawahu, wallahu a'lam. Tutakuja kuanza wa an Anas radhiyallahu anhu.